Baada ya maneno mazito ambayo yaliweza kutokea huko mitandaoni kuhusiana na bibi ya Zuhura kutokuonesha mapenzi ya dhati kwa watoto hawa, lakini leo hii bwana, aibu imebaki kwa wambea wote ambao walikuwa wanafuatilia maisha ya Zuchu kwa ujumla. Wengi waliweza kusema kuwa bibi ya Zuchu hana mapenzi ya dhati na watoto wa Diamond Platnumz wala familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa leo hii tumeweza kuona tukio kubwa ambalo bibi ya Zuhura ameweza kulifanya kwa watoto hawa wawili. Sasa tuliweza kuona mama huyu akiwa anawaandalia chakula hawa watoto, na wengi wameweza kushtushwa sana na hichi kitendo ambacho alichoweza kukifanya bibie huyu, kwa sababu wengi waliweza kutarajia kuwa bibie huyu akawa mbinafsi kwa hawa watoto wa Diamond Platnumz. Sasa jambo hili ambalo aliloweza kulifanya bibie Zuhura kiukweli limeweza kumfurahisha sana bibie Zari na kumwambia kuwa wewe ni mama bora kwa watoto wangu na nakupenda sana kiukweli. Japo nilikuwa najazwa sumu na watu wengi na kukuona mbaya, kiukweli hakika leo hii nimeona wewe ni mama bora kwa upande wangu na nakupenda sana. Sasa baada ya kauli hiyo ya bibie Zari, moja kwa moja bibie Zuchu naye aliweza kufunguka na kusema kwamba usiwe unasikiliza maneno ya watu siku zote, kwa sababu maneno ya watu hayajengi bali ni yanabomoa. Hivyo ni wewe kuweza kuungana na mimi kuweza kuwalea watoto wetu, kwa sababu wameshakuwa familia ya mama Dangote, hivyo na tulazimu tuweze kuwalea hawa watoto. Hata leo hii mimi sipo, basi wewe utakaa kama nafasi ya mama ili kuweza kuwajali hawa watoto na bibi yao kwa ujumla. Sasa muunganiko huu wa Zari pamoja na bibie Zuchu umeweza kuleta mtafaruki mkubwa kwa mama Dangote, akisema kwamba mimi nilitegemea kwamba hamtokuwa na mapenzi ya dhati kwa watu nyie wawili, lakini mmeonyesha mambo jambo kubwa sana ambalo limeweza kunishangaza kiukweli. Nimevutiwa sana na hichi kitendo ambacho mlichoweza kukifanya, na natamani hata siku moja mwanangu aseme kwamba wacha niwaoe wote muweze kuishi hapa pamoja. Kiukweli nitafurahika sana. Na bibie Zuhura kwa upande wake aliweza kusema kwamba itakuwa ni jambo la heri kwa sababu sheria ya Uislamu mwanaume lazima aweze kuoa wanawake wanne kama atapenda. Bwana, hii kauli ya bibi Zuchu imeweza kumchekesha sana mama Dangote na kumwambia kwamba we mtoto, yani inaonekana kabisa hauna hata wivu na mume wako. Akasema sisi binafsi Waislamu tunatakiwa tusiwe na wivu kwa wanaume zetu. Mwanaume akishaweza kukushirikisha kwa mimi nahitaji kuoa, basi pia na wewe unampa mshirikiano wa hali ya juu, sio unaanza kuleta vipingamizi vya hapa na pale. Hili jambo haliko sawa kabisa. Sasa kwa situation hii mama Dangote akasema kuwa hapa nimepata mkwe bora na nimepata mka mwana aliye sahihi kwa mtoto wangu Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi sana kutoka kwenye hii familia ya mama Dangote. Tumeona Tiffah na Nillan wakimsumbua bibi yayo mpaka inapelekea bibi huyu na kusema kwamba natamani hata waweze kulala ili niweze kupumzika, kwa sababu fujo ambazo wanazonionyeshea ni fujo za hali ya juu. Bwana, ni mambo mengi sana kutoka kwenye hii familia, ila nataka nikusitu kitu kimoja. Kama ndo mfuatiliaji wetu wa channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande huu wadau wangu, mimi sina la ziada, huacha niwatakie siku njema na kazi njema. Bye bye.